Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mitandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Ray C pamoja na Diamond Platnumz. Ray C bana naye pia ameweza kuungana na watu au mastaa wengine ambao wameweza kugusia ile swala la Diamond Platnumz kuhusiana na swala la BET. Tunavyofahamu Ray C ni msanii wa Tanzania toka kitambo sana. Tunasema kwa wale watu ambao wa mwaka 2000 hawezi mkamuelewa mdada au anaitwa Rehema Chalamila jina lake, lakini la usanii ni Ray C, yani kifupisho cha Rehema Chalamila. Kwa sasa hivi anaishi nchini Ufaransa, lakini ni Mtanzania na ni tunaweza kusema ni waasisi wa muziki wa Bongo Flava. Kwa Ray C yeye bana, kulingana na maneno ambayo yanaendelea kwa mtandaoni kuhusiana na tuzo za BET, wengine wanasema Diamond tutampigia, wengine hatutompigia. Yeye pia ameweza kuungana na watu na amejaribu kuelezea ya kwake tunasema kiunagaubaga, kiundani zaidi. Yeye Ray C ameweza kumposti Diamond kwenye hiyo cover ya BET na kusema kwamba ambayo imeandikwa Best International Act of Diamond Platnumz anatokea Tanzania. Alafu Ray C akaja akasema kwamba ujumbe mrefu sana kiukweli, nitakuwa tuwe makini. Akasema kwamba kuanzia leo nimeokoka, akaweka emoji fulani ya kucheka, akasema anyway, kufupisha tu maneno, tunachokizungumzia sasa ni uzalendo na sio mtu binafsi. Kwa maana yake hapa anasema kwamba kwa sasa hivi tunazungumzia uzalendo na sio mtu binafsi. Kwa maana yake kama ulikuwa na bifu na Diamond basi hiyo ni chuki, hiyo ni chuki binafsi. Sasa inabidi tuangalie uzalendo, Utanzania sasa, kwamba sisi ni Watanzania, tumsupport Mtanzania mwenzetu. Anaendelea kwa kusema kwamba na uzalendo unaanza kwako mwenyewe. Kwamba uzalendo unaanza kwako mwenyewe. Maana yake na Diamond pia anaambiwa kwamba uzalendo pia unaanza kwako wewe mwenyewe Diamond Platnumz. Akasema kwamba okay, kwa kifupi tu lile cheko lako la Pepsizo, la Pepsizo la Fiesta kwa kweli lilinikera sana, hasa ukizingatia show ilikuwa ni ya wasanii wenzio wa hapo hapo Tanzania. Hapo anaposema kwamba lile cheko lako la Pepsizo la Fiesta kwa kweli lilinikera sana. Kuna kipindi fulani kulikuwa na show ya Wasafi Festival na pia kulikuwa na Tigo Fiesta ambayo inasimamiwa na Clouds, na afu ilikuwa inatakiwa ifanyike Dar es Salaam, lakini mkuu wa mkoa kipindi hicho alikuwa ni Paul Makonda ya Clouds aliweza kusimamisha akaisogeza mbele kwamba ile show ya Clouds ambayo ni Tigo Fiesta itakuwa tarehe fulani, ikasogezwa mbele. Diamond alikuja akaonekana kuna ki video fulani ambacho kinasambaa sana mitandaoni akiwa anakunywa Pepsi huku anacheka sana, anacheka sana. Kwa maana yake Ray C alitafasiri kwamba alikuwa anawacheka wale baada ya kuzuiliwa kwamba show haitakuwepo tena, imesogezwa mbele ya Tigo Fiesta, afu Diamond akaonekana anacheka sana. Kumbe Ray C kile kitu kilimkera sana. Anasema kwamba lile cheko lako la Pepsizo la Fiesta kwa kweli lilikera sana, hasa ukizingatia show ilikuwa ya wasanii wenzio wa hapo hapo Tanzania. Ulikuwa sio uzalendo huo. Akasema kuna kabati pale kwako limejaa matuzo makubwa makubwa. Naamini Watanzania walichangia sana kujaza tuzo kwenye lile kabati kwa upendo wa kujibana matumizi, wengine kujinyima hata chakula, kuweka bando, kuvoti, ututoe kimasomaso. Na kweli kwa upande wa kutoa kimasomaso mziki wetu kuheshimika barani Afrika, hilo umeliweza asilimia 150. Kwamba kwa ukweli hapa nampongeza kwamba umetutoa kimasomaso muziki wetu wa East Africa kupeleka Afrika, hapo anampongeza kwa asilimia 100 ameliweza. Lakini ashawahi kumkwaza kwa sababu ya kuwacheka wasanii wenzake ambao walikuwa ni Watanzania. Kwa maana yake wewe hakuonyesha uzalendo wowote hapo katikati. Hapo nani Ray C anaendelea kusema kwamba yanaendelea mitandaoni hasa Twitter, nadhani hata wewe huelewi mbona watu wameanza kuchange ghafla, wakati miaka kama 5 nyuma watu tulikuwa hatusikii wala hatuambiwi kitu, ni DD, yani Diamond Platnumz tu. Akasema kwamba mmojawapo ni mimi, kwamba mmojawapo ni mimi ambaye nilikuwa ni shabiki yako kindakindaki. Akasema pitia posti zangu za nyuma utaona mimi ndo nilikuwa na shabiki yako sana. Akaendelea kusema kwamba nadhani hapo katikati ulikuwa unatuchamba sana. Akasema kama vile I got money more than you, kuna kama akasema I got money more than you mother fantasy. Kwamba haya maneno yashawahi kusema Diamond kwamba ana pesa nyingi sana kuliko wewe. Kuna clip fulani pia Diamond anajimwamba kwamba nina pesa nyingi sana kuliko wewe, unaona vitu kama vile. Akasema kwamba huo sio uzalendo pia, au akasema au zile interview za Madongo, kusanya wasanii wako wote Tanzania wafanye show na mimi nifanye show, tuone nani atajaza, sio uzalendo pia.
Kauli za Diamond za kwamba kusanyeni wasanii wenu wote wa Tanzania wawe na show na mimi niwe na show, tuone nani atakayejaza. Ray C anasema pia huo sio uzalendo. Anasema kuna muda unakaa unajiuliza huyu dogo mbona hivi tena? Bora hata sasa hivi unatupa break kidogo, unawachamba Forbes. Kama alivyowachamba juzi Forbes kwamba waache kumtaja kwenye listi zao za kipuzi. Akasema kwamba ingawa hata vile haipendezi kimataifa kuachana Forbes, akasema vichambo vyako vingi vinawagawanya mashabiki. Huo ni ukweli, please kuwa humble sasa. Na pia punguza machao wa ajabu ajabu, wanalopoka sana, wanakera. Akasema sema nini, tunasonga mbele, anza kufanya makolabo pia na wenzio hapa Bongo na anasema kwamba anza kufanya makolabo pia na wenzio hapa Bongo, na simaanishi wasanii wa WCB tu, manake kama unafanya collab basi wasio WCB tu peke yake, basi na wengine wengine ambao ni Watanzania wenzake, kama na wakina Nandy afanye nao collab, kama na wakina, yani wakina Muwasama afanye nao collab. Akasema kwamba wengine ambao wanapambana, yani wasanii wengine tofauti na wa WCB ambao wanapambana na wanafanya vizuri kwenye game, washike mkono wenzio baba, utapata baraka zaidi, sababu uzalendo uanzie kwako pia, sio kwenye timu yako tu, au vipi baba? Nitaendelea kusapoti yeyote anayefanya poa kwenye ukweli nitasema pia, si ndio? Ndio maana ya kuwa dada, au unasemaje? Akasema mpaka bunge limetushawishi kukusapoti, na ni kweli tutakusapoti wa Tanzania. Sasa basi tuendelee kubaki kwenye uzalendo huo huo, kuwa na wewe pia wainue wasanii wenzio na wengine kwa kushirikiana nao waonekane, Afrika ishangae na ione kuwa Tanzania kuna vipaji balaa. Anyway, wabongo fanyeni kama mnajikuna, mkamvoti, tuchukue tuzo ije nyumbani. Go get them bro, Diamond Platnumz. Akawa amemtag bale, akawa amemtag Diamond Platnumz. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Ray C kwenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana na swala zima la BET. Ameweza kufunga mambo mengi sana kiukweli kwamba Diamond kwamba sio mzalendo. Diamond alikuwa anawachana, anawatishia wenzake kwamba mimi na pesa nyingi kuliko wewe, kwamba wewe wakusanya wasanii wako wote wa Tanzania, wewe sehemu moja na mimi niwe peke yangu nipige show, nani atakayejaza? Kwa maana yake hiyo vitu vilikuwa vinamkera Ray C na wasanii wengine kwamba hawapendi, kwa maana yake unajiona kwamba wewe ni bora kuliko wenzako. Hapo mwisho wa siku kwenye tuzo kama hizi watu wanataka uzalendo. Uzalendo unatoka wapi wakati wewe mwenyewe sio mzalendo? Hayo yalikuwa ni maneno ya Ray C, sio ya kwangu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Na wewe kwa wewe mgeni mmoja subscribe kwenye 2gether channel, unaweza kusubscribe uweze kuwa unajipatia update zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye na Mola akijalia.